Ni Jumamosi ya Mei 28, 2016. Karibu katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Millardayo.com na AyoTV. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na miongoni mwa magazeti yaliyotufikia leo ni pamoja na gazeti la Mwananchi, ambapo katika ukurasa wake wa mbele kuna habari inayosema Kiama wenye elimu feki, serikali yatangaza msako kwa wasio na sifa vyuo vyote nchini pamoja na kazini, yasikia kilio cha wabunge, yatangaza kusitisha ada elekezi kwa shule binafsi. Mapya yaibuka mauaji ya dada yake bilionea Msuya, Polisi Zanzibar yaahirisha mahojiano na Maalim Seif. Na tukiangalia katika ukurasa wa ndani, katika ukurasa wake wa pili wa gazeti la Mwananchi, Kiama wenye elimu feki, waziri wa elimu Profesa Joyce Ndalichako amesema serikali itafanya msako katika vyuo vyote nchini ili kubaini wanafunzi waliodailiwa bila kuwa na sifa kama ilivyotokea kwa wanafunzi 480 wa chuo kikuu cha St. Joseph. Vile vile amesema msako kama huo utafanyika katika maeneo ya kazi ili kubaini wafanyakazi walioajiriwa bila kuwa na sifa stahiki. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, lakini katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Mwananchi, habari inasema wananchi sasa kumiliki UDART. Kampuni inayoendesha mradi wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam, UDART, inatarajia kuanza kuuza hisa zake ili kuwapa fursa wananchi wengi kumiliki kampuni hiyo. Akizungumza katika mahojiano maalum na gazeti hili, mkurugenzi mtendaji wa UDART David Mgwasa alisema hatua hiyo itatoa fursa kwa wananchi kuwa miongoni mwa wamiliki wa kampuni hiyo. Polisi Zanzibar yaahirisha mahojiano na Maalim Seif. Jeshi la Polisi Zanzibar limeahirisha kumhoji katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad kwa sababu zilizoelezwa kuwa nje ya uwezo wa jeshi hilo. Kuahirishwa kwa mahojiano hayo yamekuja siku moja baada ya gazeti hili kuchapisha maoni ya wanasiasa mbalimbali wakipinga hatua hiyo na kusema inaashiria ukandamizaji wa kisiasa, huku CUF ikisema inasubiri tukio hilo ili itoe msimamo. Na tukiangalia katika gazeti la Majira leo limeandika marufuku kuingia na magari katika jiji ni wakazi wa Kimara, Mbezi, Kinondoni na Moroko. Pia ni agizo la Waziri Mkuu Majaliwa ataka watumie mabasi ya mwendokasi kupunguza foleni. Hatima ya mbunge Mila leo Dodoma. Lakini pia kuna habari inayosema Kigogo TANESCO jela miaka 425, na habari hii unaweza kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Na tukiangalia katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili, katika ukurasa wake wa 4, marufuku kuingia na magari jijini. Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa amewataka wananchi wa Kimara, Mbezi, Ubungo, Kinondoni na sehemu zote ambazo mradi wa mabasi ya mwendokasi upita kuacha kuingia na magari yao mjini na badala yake kutumia mabasi hayo ili kupunguza foleni. Majaliwa alisema hayo jana jijini Dar es Salaam alipofanya ziara kwa lengo la kujionea huduma za mradi huo zinavyotolewa kwa wananchi pamoja na changamoto zilizopo ili ziweze kurekebishwa. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Majira. Jambo Leo nao leo na habari ambayo inasema Nape asema CCM ifumuliwe, Zitto ni kirusi. Na tukiangalia kwa undani katika gazeti hili la Jambo Leo katika ukurasa wake wa 3, Nape asema CCM ifumuliwe. Katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Nape Nnauye amesema ipo haja kwa chama hicho kufanyiwa mabadiliko makubwa ya kimfumo ili kukabiliana na ushindani wa kisiasa nchini. Nape alitoa kauli hiyo mwishoni mwa wiki hii alipozungumza na gazeti hili katika mahojiano maalum mjini hapa, na alisema kwa hali ilivyo lazima CCM ifanyiwe mabadiliko ya msingi katika maeneo mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya kimuundo, kisera na kiutendaji. Na tukiangalia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo, Zitto afananishwa na kirusi, msimamo na utendaji wa mbunge wa Kigoma mjini ACT Wazalendo Zitto Kabwe ni sawa na Kirusi kilichosababisha matetemeko ya mara kwa mara ya kiongozi serikalini tangu utawala wa awamu ya 4 nchini Dr. Jakaya Kikwete. Ufananisho huo kimantiki umetajwa kugusa katika maeneo yenye uozo serikalini, hivyo kuibua chuki kwa wale ambao wamepata kutumbuliwa kutokana na kazi ambayo imekuwa ikitekelezwa na mbunge huyo ambaye wazee wa Kigoma walimpa jina la Mwami Ruyagwa kwa maana ya Mfalme Ruyagwa. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Jambo Leo. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania Leo katika ukurasa wake wa mbele kuna habari inasema familia ya bilionea Msuya hatarini, wawili wauawa kwa risasi, mmoja achinjwa, wengine wawindwa. Siri ya mauaji utata mtupu, waomba ulinzi kwa JPM. Habari ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema PPF yazuia fao la kujitoa wanachama wa charuka. Na tukiangalia kwa undani katika gazeti hili la Tanzania Daima kuna habari katika ukurasa wa pili inasema panga la vyeti feki laja. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia na Ufundi Profesa Joyce Ndalichako ametangaza kiama kwa wabunge na watumishi wanaotumia vyeti feki, akisema ni vyema wakaanza kujiondoa kabla msako haujaanza. Profesa Ndalichako aliitoa kauli hiyo bungeni jana alipokuwa akijibu hoja za wabunge mbalimbali wakati wa kuhitimisha mjadala wa wizara yake. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima, familia ya bilionea marehemu Erasto Msuya imo hatarini kutoweka kutokana na kuandamwa na matukio ya mauaji, huku wengine wakinusurika kwa kupigwa risasi, kumwagiwa tindikali na kumwagiwa sumu katika matukio tofauti. Hadi sasa tangu alipofariki dunia bilionea Msuya kwa kupigwa risasi 12 mchana kweupe Agosti 7 mwaka 2013 mkoani Kilimanjaro. Dada yake Aneti Msuya aliuawa juzi kwa kuchinjwa akiwa nyumbani kwake Kibada nje ya jiji la Dar es Salaam. Hizi ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Tanzania Daima. Tukiangalia Habari Leo kuna habari ambazo wameandika Majaliwa asafiri kwa mabasi ya haraka, apima muda kituo kwa kituo Kivukoni mpaka Kimara, pia akumbana na changamoto za tiketi za jana yake. Walioharibu uchaguzi Zanzibar wachunguzwa, wenye madeni nyumba za serikali kutumuliwa. Na tukisoma kwa undani habari inasema wakala wa majengo Tanzania TBA umewapa muda watumishi wa umma waliokopa nyumba za serikali mpaka wiki ijayo wao wamelipa madeni yao, tofauti na hapo watafukuzwa katika nyumba hizo. Akizungumza na waandishi wa habari jana jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa TBA Elias Mwakalinga alisema tayari wametoa notice kwa watumishi hao ambao inakwisha wiki ijayo, hivyo ni vyema watumishi hao wakalipa madeni yao kabla ili kuondoa usumbufu unaoweza kupata wakati watakapofukuzwa katika nyumba hizo. Na tukiangalia katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Habari Leo, Majaliwa safiri na mabasi ya haraka. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekagua utendaji kazi kwenye mabasi yaendayo haraka yanayotoa huduma katika jiji la Dar es Salaam na kubaini changamoto kadhaa ambazo amesema zitarekebishwa kadri mradi utakavyoendelea. Na tukiangalia gazeti la Nipashe leo katika ukurasa wake wa mbele kuna habari ambayo inasema watanyooka wabunge wapanga foleni siku mbili, posho 30,000 Dodoma. Atupwa jela miaka 415 kulipa bilioni 1.5 akitoka. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema Waziri Maiga ashtukia kilichomponza kilango watumishi hewa. Na tukiangalia katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili na Nipashe katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili, wabunge wapanga foleni posho ya 30,000. Mpango wa serikali ya awamu ya 5 wa kufyeka baadhi ya posho kwa nia ya kubana matumizi umeanza kuathiri wabunge wanaohudhuria kikao cha bunge la 11 kutokana na ukata uliopitiliza, imefahamika. Uchunguzi wa Nipashe umebaini kuwa hivi sasa baadhi ya wabunge wanaonekana kupunguza hata matumizi yao kwa kutoonekana mara kwa mara Kwenye maeneo ya starehe waliokuwa wamezoeleka ukilinganisha na siku za nyuma. Dalili hizo za kuwepo kwa hali ngumu ya kifedha kulinganisha na bunge la 10 zilihairishwa na kitendo cha wabunge kupanga foleni ndefu kusaini posho ya shilingi 30,000 hapa Dodoma katika semina ya mafunzo ya uongozi kwenye ukumbi wa Pius Msekwa. Hii ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe. Na lakini tukimalizia na gazeti la Mtanzania leo, katika ukurasa wake wa mbele kuna habari inasema JPM JK kuna kitu, serikali ya kubali yaishe ada za shule binafsi, Ndalichako awatahadharisha wabunge wenye vyeti feki, Zitto asema elimu imeporomoka. Na tukiangalia katika ukurasa wa ndani kabisa kwenye gazeti hili la Mtanzania, ajali za mabasi ya mwendokasi za mshtua waziri mkuu, amuibua Mwaibula ampeleka DART kuongeza ubunifu. Na tukisoma kwa ndani zaidi ya habari inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameshtushwa na ajali zinazotokea katika barabara ya mabasi ya mwendokasi na kumwagiza kamanda wa kikosi cha usalama barabarani naibu kamishna Mohamed Mpinga kuwakamata watu wanaotumia barabara ya UDART kinyume na taratibu. Na tukiangalia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania, JPM JK kuna kitu kwa mara nyingine tena. Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete jana alikutana na Rais John Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam na kufanya naye mazungumzo ambayo hata hivyo yamefanywa kuwa siri. Hii ni mara ya tatu kwa Kikwete kumtembelea Rais Magufuli Ikulu tangu alipomkabidhi ofisi hiyo Novemba mwaka jana. Na tukiangalia magazeti ya michezo leo, gazeti la Mwanaspoti lina habari ambayo inasema Manji awazidi akili wa Arabu Algeria, Hans Poppe asema huku ngoma kule majavi noma sana. Habari ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, kama unavyoliona katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, lakini pia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna habari inayosema ni noma, Atletico Madrid na Real Madrid waisimamisha dunia. Na gazeti la Bingwa leo katika ukurasa wake wa mbele kuna habari ambayo inasema kesi Abduli wa waingiza mkenge Yanga, Msimbazi kicheko tu msimu ujao. Hizi ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa, lakini katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna habari inasema mtaipenda, Mourinho awapa mashabiki Man United matumaini kibao. Pia mikononi mwangu nina magazeti ya udaku nikiwa na gazeti la Risasi kama unavyoona katika ukurasa wake wa mbele na ukurasa wa nyuma, na tunamalizia na jarida la Sani ambapo katika ukurasa wake wa mbele kuna habari na ukurasa wa nyuma. Na magazeti ya udaku ndiyo yanatufungia uchambuzi wa magazeti leo Mei 28, 2016. Ungana nami kila siku asubuhi katika uchambuzi wa magazeti hapa millardayo.com na AyoTV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo, Facebook, Instagram na Twitter tunatumia jina hilo hilo Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.